Leo nitakufundisha mambo mawili ya kuyafanya ukiwa na hasira.
Leo nitakufundisha mambo mawili ya kuyafanya ukiwa na hasira.
Hasira ni kitu kibaya sana ambacho Waswahili ndipo wakasema hasira ni hasara, kwa maana utakuja kujuta baada ya kutenda jambo, jambo ambalo umefanya maamuzi yake ukiwa na hasira.
Hasira ni kitu kibaya sana ambacho Waswahili ndipo wakasema hasira ni hasara, kwa maana utakuja kujuta baada ya kutenda jambo, jambo ambalo umefanya maamuzi yake ukiwa na hasira.
Haya yote tunayapata kutoka kwa bingwa wa mabingwa, mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa.
Haya yote tunayapata kutoka kwa bingwa wa mabingwa, mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa.
Unajua ni nani? Ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Unajua ni nani? Ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Lamma raa rajulan qad ishtadda ghadabuhu, pindi alipomuona mtu hasira zake zimezidi, qala, Mtume akasema, hakika mimi nayajua maneno, maneno ambayo lau kama atalisema huyu mwenye hasira, basi yataondoka yale aliyokuwa nayo.
Lamma raa rajulan qad ishtadda ghadabuhu, pindi alipomuona mtu hasira zake zimezidi, qala, Mtume akasema, hakika mimi nayajua maneno ambayo lau kama atalisema huyu mwenye hasira, basi yataondoka yale aliyokuwa nayo.
Maneno yenyewe ni a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Maneno yenyewe ni a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kwa hiyo ukikasirika, jambo la kwanza ni kumlaani shaitani, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kwa hiyo ukikasirika, jambo la kwanza ni kumlaani shaitani, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sema maneno haya kwa kuyarudia rudia, pamoja na kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Sema maneno haya kwa kuyarudia rudia, pamoja na kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Biidhnillah, hasira na ghadhabu itaondoka.
Biidhnillah, hasira na ghadhabu.
Jambo la pili, nenda ukatie udhu, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya hasira zinatokana na sheitani, na sheitani ameumbwa kutokana na moto.
Jambo la pili, nenda ukatie udhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya hasira zinatokana na sheitani, na sheitani ameumbwa kutokana na moto.
Hakika moto huwa unazimwa kwa maji.
Hakika moto huwa unazimwa kwa maji.
Akasema, fa idha ghadhiba ahadukum falyatawadha, ikitokea mmoja wenu ameshikwa na kupatwa na hasira, basi aende kutawadha.
Akasema, fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, ikitokea mmoja wenu ameshikwa na kupatwa na hasira, basi aende kutawadha.
Jambo la pili, nenda ukatie udhu pindi unapokuwa na hasira.
Jambo la pili, nenda ukatie udhu pindi unapokuwa.
Hayo ndiyo mambo mawili ambayo nakuhusia kwa siku ya leo, lakini nakusihi sana, jifunze kuzuia na kuficha hasira zako ili uwe miongoni mwa waja wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda mpaka akawasifu katika Qur'an akasema, walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, na wale wenye kuficha na kuzuia hasira zao na pia wenye kuwasamehe watu, hakika Allah anapenda waja wafanyao wema.
Hayo ndiyo mambo mawili ambayo nakuhusia kwa siku ya leo, lakini nakusihi sana, jifunze kuzuia na kuficha hasira zako ili uwe miongoni mwa waja wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda mpaka akawasifu katika Qur'an akasema, walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, na wale wenye kuficha na kuzuia hasira zao na pia wenye kuwasamehe watu, hakika Allah anapenda waja wafanyao wema.
Lakini kwa kumalizia, chukua maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo alisema, laisa shadidu bisur'a, mwenye nguvu na jemedari na mshindi si yule ambaye ana uwezo wa kupigana mieleka, walakinna shadid, lakini mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake pindipo anapokuwa na hasira, kwa maana anazuia kufanya maamuzi yaliyotokana na hasira yake.
Lakini kwa kumalizia, chukua maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo alisema, laisa shadidu bisur'a, jemedari na mshindi si yule ambaye ana uwezo wa kupigana mieleka, walakinna shadid, lakini mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda yule ambaye anaimiliki nafsi yake pindipo anapokuwa na hasira, kwa maana anazuia kufanya maamuzi yaliyotokana